Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako.
Aliye na Biblia yake ili uweze kuendana na mimi. Una Biblia yako ishike, ifungue, una diary yako tayarisha kwa ajili ya kuchukua kumbukumbu, weka vizuri. Kila mmoja una diary, weka vizuri kila mmoja. Asante kwa uaminifu kule. Maneno ya kwanza huwa ni mazito sana, yanahitaji yaingie katika akili zetu na katika ufahamu ili tuweze kwenda vizuri. Andika ujumbe huu, utakumbukwa kwa lipi? Utakumbukwa kwa lipi? Hebu tuseme wote kwa sauti ujumbe ule, utakumbukwa kwa lipi? Wengine hawajasema, turudie tena, utakumbukwa kwa lipi? Okay, na mimi nimeshaweka vizuri. Tasoma kwa nukta kwa pamoja, sababu Mungu tunampenda. 36 tutakwenda mpaka 42. Zingatia koma, zingatia nukta. 1, 2, 3. Na mwanafunzi mmoja. Naomba tusimame hapo. Wengine Biblia hawana. Onyesha Biblia yako juu nione wenye Biblia. Wenye Biblia. Hata una simu basi, wa kwenye simu nyosha tuone. Haya. Umeshindwaje kusoma? Wasiokuwa na Biblia tuwape tu pole. Siku nyingine tutawanunulia. Lakini pia ni mchakato mrefu kwa sababu kutoka na imani zimetuunganisha. Kuna imani ambazo huendi na Biblia, unabeba tu nyimbo na tenzi. Tunaanza sasa vizuri. Nikisema tatu uanze kusoma. 1, 2, 3. Na mwanafunzi mmoja. Amen. Naomba tuishie hapo. Utakumbukwa kwa lipi? Asubuhi tumepata somo hili zuri sana. Tukishajua kichwa cha somo cha ujumbe, somo limekamilika. Kwa sababu kama tutazungumza tu habari ya Petro au habari ya Dorcas bila kujua kichwa cha ujumbe kimebeba nini, kwa nini kimeandikwa hivyo na kimebeba nini, kinatoa maana gani, hatutaweza kujua. Sasa tuangalie maneno haya, utakumbukwa kwa lipi? Nini maana ya kumbukumbu? Nini maana ya kumbukumbu? Asubuhi nilijenga na watu watatu walitoa tafasiri nzuri sana, na nataka na ujue, tayarishie mic kwa watu watatu tu. Nini maana ya kumbukumbu? Nini maana ya kumbukumbu?
Tukishayajua zile maana, yanayofuata ni rahisi sana. Jamani, amina. Haya, nipatie binti yangu ile pale maiki tafadhali, kwa haraka mpe, alafu utanipa pia na Adela. Watu hawa wanatosha kujenga nini maana kumbukumbu.
Haleluya. Kumbukumbu maana yake ni alama ambayo inaachwa na mtu kutokana na maneno ya hekima au tukio alilolifanya ambalo linabakia ndani ya mioyo ya watu na haliwezi likasahaulika kwa wepesi.
Umeelewa? Arudie tena, maana wengine anaandika, ukiandika inakusaidia.
Kumbukumbu ni alama ambayo inaachwa na mtu kutokana na tukio au maneno ya busara aliyoyasema ambayo hubakia ndani ya mioyo na fahamu za watu na hayawezi yakasahaulika kwa wepesi.
Piga makofi mtu. Mpe mtu mwingine Adela. Nimekuambia tukishamaliza kujua maana ya kumbukumbu, ni rahisi sana kuelewa nini na kufundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia mimi naye ninachangia katika eneo la kumbukumbu. Nasema kwamba kumbukumbu ni hali ya kuwa na matukio ambayo hayasahauliki, yanayobakia kwenye akili na kwenye mioyo ya watu, ambayo yanatengenezewa mazingira ya kubaki kama historia ama ya kubaki kama kitu cha kujivunia.
Wangapi wameelewa? Naomba makofi pia. Na mimi nilete kumbukumbu ni mchakato wa kuchukua taarifa kutoka tukio fulani au watu fulani wenye hekima na kuwekwa katika taarifa ambazo zitasaidia kizazi cha baadaye au kizazi cha kesho. Tuko pamoja? Na mimi nipigeni makofi. Sasa tunaanza kujifunza somo letu. Tukishaelewa ni rahisi sana. Kumbukumbu. Tumesoma habari ya mtu mmoja anaitwa Dorcas, ambaye maandiko yanamwelezea wazi kwamba mtu huyu alikuwa ni mtu mchaji wa Mungu au mtu anayempenda Mungu. Mtu huyu alimpenda Mungu. Sifa ambazo alikuwa amezibeba, jambo la kwanza inasema kwamba ni mtu aliyekuwa amejaa matendo mema. Amejaa matendo mema. Maana yake kwamba katika maisha yake kila kitu ambacho kinachohusiana na ufalme na katika jamii alifanya. Kwa alikuwa amejaa matendo mema. Mbinguni alijaa matendo mema, katika jamii na mzunguko amejaa matendo mema. Hapakuwa na kasoro. Alisimama na Mungu, pamoja kwamba mwanadamu anaye mapungufu, lakini maandiko yanatuambia alijaa matendo mema. Dorcas kafika katika maisha yake ya uhai akawa amekufa. Amekufa. Hana uhai tena. Na katika hali ya maisha ya kawaida, mtu anapokufa maana yake kwamba hana uhai. Hana taarifa tena, hawezi kusema chochote. Lakini kwa sababu aligusa watu, aligusa mbingu, aligusa Mungu, maandiko yanasema wanawake kadhaa, wajane na watu kadhaa wa kadha wakamlilia na wakamwita Petro, alikuwa anajua ni mtumishi wa Mungu, ili aje arudishe uhai wa Dorcas. Ndio kusudi lao, sio muombea akazikwe. Lengo lao wanahitaji kuwa naye tena na tena. Walipomleta Petro, cha kwanza walianza kumwonyesha kazi aliyoifanya. Kazi inazungumza, mtu amelala lakini ameweka alama. Kuna kitu ambacho kinazungumzika hasa katika ufalme wa Mungu. Mtu huyu alipoendelea kuzungumzwa habari yake ya maisha aliyoishi, ndipo Petro akalitia jina la Bwana, akawatoa watu wote, Akaliita jina la Bwana. Kwa hiyo nikueleze mtu wa Mungu, ninaamini Petro aliletwa kama ushahidi, kama mtumishi wa Mungu, lakini aliyeweza hasa kurudisha maisha ya Petro, ya Dorcas, si tu maombi, bali kazi zake zilimshawishi Mungu. Kazi yake iliweza kumshawishi Mungu na kuona kwamba maombi yanayoombwa ni maombi mazito sana, yaliyoambatana na sababu, yaliyoambatana na kazi yake. Mpendwa, ni vyema kuweka alama. Tutaona kule mbele tunapojifunza. Weka alama, weka kumbukumbu katika maisha yako, kumbukumbu iliyo nzuri, sio kumbukumbu iliyo mbaya, kumbukumbu hasa inayogusa ufalme wa Mungu. Kuna maneno pale ambayo tunasoma nimeyapenda sana, kwamba Dorcas alipoinuka, Petro akawaita watakatifu na wale wajane, kuonyesha alikuwa ni mtu mwenye ushirika na Mungu, mtu anayempenda Mungu. Akawaita, akawakabidhi, lakini ambacho kiliweza kumrudisha ni maisha aliyofanya. Ndio maana mimi kile ulichokiweka, kile unachomtumikia Mungu katika maisha yako, hiki kina nguvu cha kumshawishi Mungu. Yako maombi wakati mwingine inabidi tuombe kwa kugusa ile alama ulizoziweka. Naomba ufungue kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 20. Nikuletee tu uweze kuona kwamba ni muhimu sana mtu aliyefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, ameweka alama, baraka za Mungu zinaambatana naye. Hilo lazima ulijue, baraka za Mungu zinaambatana naye. Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Hapa naweza akatusomea hata mtu mmoja mwenye sauti aliye na mic vizuri. Mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Wafalme wa Pili 20. Asante sana.
Biblia inasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokuendea mbele zako. Tarudia. Nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokuendea mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. 6. Tena nitakuzidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yako na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Naye Isaya akasema, twaeni mkate wa tini. Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona.
Naye akapona. Muulize tena mwenzako, utakumbukwa kwa lipi? Usiogope, muulize utakumbukwa kwa lipi? Weka alama hasa katika mambo ya ufalme. Tunaona habari ya mtu huyu Hezekia, ni mtumishi wa Mungu. Ana ugonjwa ambao maandiko yanasema wazi ameugua, yuko karibu na kufa, sio kupona. Amechuchumia, yuko karibu na kuondoka, sio wa kupona. Na Mungu ametoa taarifa kupitia mtumishi wake nabii, mwambie mtumishi wangu Hezekia atengeneze mambo yake, hataishi, atakufa. Hezekia, ninachompenda kitu kimoja, unajua ukimjua Mungu, wema wake, upendo wake, Hata kama kuna maneno unaambiwa ya kutisha, kama unamjua Mungu hutavunjika moyo. Jamani, amina. Mtu huyu kwa jinsi anapomjua Mungu na jinsi alivyomtumikia, ilibidi amtafute Mungu katika mazingira magumu sana. Unajua mtu kama unaumwa kiasi cha kufa, ninaamini hata kula chakula huna, mwili hauna nguvu, unaugua kiasi cha kufa, lakini ilibidi amtafute Bwana kwenye hali na mazingira aliyokuwa nayo. Akaanza kumlilia Mungu, akaanza kumtafuta Bwana, na akatumia alama alizoziweka. Anamwambia Mungu, Bwana, kumbuka, kumbuka jinsi nilivyokwenda mbele zako kwa ukamilifu, kwa haki, nikitenda, nikifanya kazi yako kwa uaminifu. Kama ni utoaji ninatoa, kama ni injili nafanya kwa uaminifu. Ukumbuke hayo, pamoja na taarifa ya kuniondoa, lakini kumbuka hayo ya kwamba nimetembea na wewe kwa ukamilifu na kwa uaminifu. Ndio maana mahala pengine Mungu anasema leteni hoja kamili, lete hoja zenye nguvu. Mungu akatazama alama alizoziweka. Alipozitazama alama alizoziweka, akamtuma tena yule yule. Mimi nampenda sana Mungu. Kwenye kipimo hicho hicho kilichokuambia unaumwa, kipimo hicho hicho kitakwambia wewe ni mzima. Jamani, amina. Kwa kipimo hicho hicho kilichokuambia una kansa, kwa kipimo hicho hicho kilichokuambia una kisukari, kwa kipimo hicho hicho kitakwambia wewe ni mzima. Hezekia kama Isaya akarudi kwa Hezekia, kamwambia Mungu amesikia maombi yako na machozi yako, amesikia hoja yako, atakuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani mwa Bwana. Unajua kila magonjwa Mungu anayo dawa. Ule ni ugonjwa wa kutisha aliokuwa nao, ugonjwa ambao umeshinda dunia, ugonjwa ambao unasadikiwa na wanatheolojia kwamba ulikuwa ni ugonjwa wa kansa. Bwana akasema utengeneze mkate wa tini uwekwe pale, na saa hiyo kwa ufunuo ule Hezekia akapona, akapanda tena nyumbani mwa Bwana. Inawezekana hata wewe kuna vitu vingine unapitia vigumu sana, havina majibu, umeelezwa mambo mengi, lakini nikwambie, yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu atakayekuinua, yuko Mungu atakayekusaidia. Yawezekana madaktari wamefika mara wamekoma, wamesema haiwezekani, hawawezi kuendelea tena, wamekoma. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, anayesema hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Utumishi wako mwema ni alama itakayokufanya Mungu akukumbuke. Hata tu mtu kama anafagia kanisani, mtu wa kupanga viti, mtu ambaye ameweka moyo wake kwa Mungu, anamtumikia Mungu katika uaminifu, utumishi huo Mungu atakukumbuka. Fungua kitabu cha Luka, twende kitabu cha Luka 7:4, tutakwenda mpaka 7. Kitabu cha Luka. Utumishi wako wa uaminifu Mungu atakukumbuka. Lazima ujue, mimi kama leo ninapitia magumu, nitakumbuka kwa lipi? Kuna watu wakishiba, wakipata mema hawezi kukumbuka tena, wanafikiri maisha hayo ndiyo yamekuwa ni maisha yao ya milele. Hapana. Mungu aliyekuumba anataka ushirika na wewe. Mungu aliyekupa uzima anataka ushirika na wewe. Ndio maana anakubariki. Anataka ushirika na wewe. Wendo utumishi wako utakufanya Mungu akukumbuke na atakutendea mambo makubwa. Kitabu kile cha Luka, msomaji wangu kwa sauti tena, anza na Luka 4 uende mpaka ile mstari wa 7.
Biblia inasema 4:7-7. Nao wakamtuma kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye Alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alimtuma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenye kuja, nitarudia. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. 8.
Endelea mpaka 8.
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
Mstari wa 10.
Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima.
Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba unisikilize. Hii ni alama. Mtu huyu akida anayezungumzwa ni askari wa Kirumi. Hakuwa Myahudi, hakuwa Mwisraeli, sio mcha Mungu, lakini tunaonyesha kwamba anampenda Mungu. Huyu sio Myahudi, sio Mwisraeli, mtu huyu ni Mrumi, lakini aliweka alama kwenye ufalme. Aliwajengea sinagogi, nyumba ya Mungu, akajitoa kwa nafasi aliyokuwa nayo, akamjengea Bwana nyumba ya ibada, nyumba ya kuabudu. Imefika mahala mtumishi wake anayempenda sana akaugua, hali ni mbaya, kila aina ya matibabu, hakupata majibu. Sasa kwa sababu alikuwa urafiki na wale wazee wa Kiyahudi na wale wanaotembea karibu na Yesu, na yeye alijiona kwanza yeye ni Mrumi na Yesu amekuja kwa ajili ya taifa la Israeli, lakini alijiona ni kama mtu mwenye dhambi, najisi. Ndivyo maandiko yanavyotuita kwamba ni najisi. Akatuma wazee, naomba muendee bwana mkubwa aje aniponyee mgonjwa wangu. Wale wazee, kwa muktadha, ukisoma maandiko mazungumzo yao inaonekana Yesu hakukubaliana kwenda. Kwa nini tunasema vile? Tunaona maandiko yanavyoanza kusema kwenye ule mstari wa 4 ndio ambao unatupa kujua mazungumzo ambayo yalikuwepo. Mstari wa 4, nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, anastahili huyu umtendee mambo hayo. Na wakatoa sababu, alama alizoziweka kila kumbukumbu alionayo, ametujengea sinagogi ambalo wewe na Yesu yamkini uliingia mle. Kwanza analipenda taifa letu, kwa lugha nyingine anampenda Mungu, ametujengea. Lakini huyu mtu alionyesha pia kumwelewa Yesu vizuri kuliko hata Waisraeli wenyewe, kumwelewa Yesu vizuri kuliko hata sisi ambao tuko ndani ya kanisa hili. Anaelewa vizuri zaidi. Anaanza kumwonyesha Yesu jinsi anavyomfahamu kwa kujitathmini mwenyewe. Anamwambia Yesu, mimi pia ni mtu mwenye mamlaka. Anaonyesha mamlaka alivyokuwa na nguvu. Nikimwambia huyu nenda, anaenda; njoo, anakuja; kaa chini, anakaa. Kwa hiyo akasema, mamlaka yako ulionayo, sema neno moja tu, mtumishi wangu atapona. Alijua kwamba Yesu ana uwezo wa kuzungumza juu ya ugonjwa ukatoka. Alijua na alijiona kama ni najisi, mwenye dhambi, na anasema nimeshindwa kukujia kwa sababu mimi sistahili kukufa. Nimetuma watu, usione kutuma watu kama nimekudharau. Najiona najisi, sistahili kukusogelea, sistahili kuwa karibu na wewe, ila najua mamlaka ulionayo, najua uwezo ulionao, najua ulivyofungua bahari ya Shamu, najua ulivyotoa maji kwenye mwamba, najua ulivyosimamisha mto Yordani, Najua ulivyokatakata zile kuta, ninajua. Sema neno moja tu, mtumishi wangu atapona. Yesu akatikisa kichwa akasema, sijaona mtu katika taifa la Israeli, au sijaona kati ya watu wanaomtaja Yesu wameokoka kama mtu huyu. Na imani yake si ya maneno tu, imani yake ni ya vitendo. Imani yake ameweka alama, imani yake anatoa. Jamani, toa kitu kwa Mungu. Kuna mtu hawezi hata kutoa kwa Bwana. Ukimwambia ujenzi hana habari. Ukimwambia tuna kazi ya ufalme Mungu hana habari. Yeye anaona amejitosheleza. Siku anapozidiwa ndio anamtaka Mungu. Inakuwa ni jambo zito. Weka alama kwa Yesu. Fanya maombi yawe rahisi. Nikwambie iko nguvu ya ajabu, nguvu ya pekee kwa Mungu. Ina uwezo wa kufanya mambo makubwa ambayo hukutarajia. Weka alama. Weka alama. Na kile unachokivuna siku ya kesho utakivuna tena. Hakiwezi kupotea. Kuna watu wamewekeza sehemu nyingi kwenye mabaa, kwenye sehemu mbalimbali, lakini sioni mabadiliko. Hali zao si nzuri. Nilikuwa najaribu kutoa mfano asubuhi juu ya mshirika wangu. Nilikuwa katika maadhimisho ya miaka 85 kama kiongozi nayotembelea makanisa. Nimerudi usiku, ile nafika tu nakuta na wageni saa 4 usiku. Wananisubiri, wananionyesha vyeti, wanawaambia kijana tumemleta. Kijana huyu tumemlaza Mwananyamala, tumetolewa hakuna majibu. Private hakuna majibu. Tumeenda pharmacy kununua hata dawa, wanatuambia hizi dawa hazifai, hatuna majibu. Hali kijana hanywi maji, kijana amelalia kwenye kiti. Namuuliza, anasema tumbo limejaa gesi. Nikauliza, kwa nini nimekuja hapa? Anasema tunaamini Mungu uliye naye ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kuponya. Nikafundisha habari ya nguvu ya Mungu, habari ya Mungu anachoweza akafanya yasiyowezekana kwa wanadamu. Unajua tuna Mungu aliye mzuri sana, tunashindwa kuelewa tu. Tuna Mungu mzuri. Kifo cha Yesu msalabani kimefanya kazi kubwa. Jamani, haleluya. Nikamwambia kijana, hali nilipoangalia inaelekea kwenye saa 5, maduka ndio yanafungwa. Kuna duka moja tu linachelewa. Nikamwambia mke wangu, chukua hii pesa, agiza maziwa. Nikamwambia kijana, kuagizia maziwa, nina uhakika baada ya maombi haya kwa Mungu ninayemfahamu, leo utakula, leo utakunywa maji, utakula na utashiba. Mama yake yuko pale na baba yake hawaamini. Kaleta yale maziwa, nikamwambia pashe moto. Nikaanza kumwombea, nikaanza kumwombea. Akalia kwa sauti kuu, anaomba aletwe koti, anasikia baridi kali mno. Nikamwambia hili sio baridi, hili ndio pepo la jini linaondoka. Anakuja kujisikia sawa. Nampa maziwa kikombe kizima akamaliza. Mke wangu nikamwambia mpakulie chakula, akapakuliwa. Na bahati nzuri kwa nimepika mboga nzuri sana, akala, akafuta, akamnong'oneza mama yake, mama nimepona, mama nimepona. Na mama yule alikuwa ameingiwa na uchungu, maana wakati naomba mimi mwana hata kanisani sijui kama nasali wapi, ninaomba namwombea yeye, amepiga magoti kwenye makochi huko. Sasa ni kama unamshangaa, anaomba alafu jicho moja analifumbua hivi kuelekeza kwa mtoto aone kuna mabadiliko. Kijana akapona. Jumatatu wakaja wote hapo ofisini, namuuliza kijana, mama anasema utumbo, mimi nilijua nakosa mtoto, tumbo lilikuwa nacheza. Kijana yuko kwenye furaha sasa hivi, namuona anajirusha tu kwenye WhatsApp, namuona yuko anapiga misele kwenye mitandao.
Mungu amemtendea mambo mema, anaenda vizuri. Sikiliza mtu wa Mungu. Lakini huyu kijana, kwa nini Mungu alimtendea haraka sana? Ni kijana wetu wa hapa. Uaminifu wa kumpenda Mungu. Sema amina. Uaminifu wa kumpenda Mungu. Na akarudi chuoni, wamemfuata chuoni, wamembeba kama vile yani hawezi hata kutembea. Sikiliza, kama tukiweka alama baadaye tutaivuna tena. Fungua kitabu cha Mhubiri 11. Weka alama, kesho utaivuna. Fanya kazi za ufalme, acha maneno mengi, fanya kazi ya ufalme. Kuna watu wanaishi ujanja ujanja sana hapa mjini, yaani ni wajanja wajanja, eti hela ana matumizi nayo kuliko Mungu. Yaani ni mjanja mjanja. Usisi ujanja, fanya kazi ya ufalme. Huyu aliyekupa mwili na roho anakupenda. Jamani, amina. Mstari ule wa 11, Mhubiri, nisomee mara pale.
Biblia inasema Mhubiri 11:1, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuja juu ya nchi.
Ndio. 3.
Mawingu yakiwa yamejaa mvua, yatamimina juu ya nchi. Na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala.
Ndio.
Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna.
Ndio.
Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Ndio. Yes. Hujui kazi ya Mungu afanyayo mambo yote. Tupa chakula chako. Wamisri wakisoma andiko wanalijua sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, nikuulize. Fedha inaweza kuwa chakula. Pesa inaweza kuwa chakula. Wangapi wanasema pesa inaweza kuwa chakula? Haya. Wangapi wanasema pesa haiwezi kuwa chakula? Kuna watu hawajiamini, bado wanachungulia, hawaamini kwamba niseme nini. Ndio, pesa inaweza kuwa chakula. Ukiwa na pesa unanunua unga. Ukiwa na pesa unanunua mboga. Ukiwa na pesa utaenda kwenye unapata mavazi. Kwa hiyo pesa ni chakula pia. Lakini pia pesa inaweza kukupa shamba. Ukiwa na shamba jua una pesa pia. Ukiwa na mifugo una pesa. Ukiwa na pesa una mifugo. Pesa. Kwa hiyo unapoitoa pesa yako ambacho ni chakula chako kwa ajili ya kazi ya ufalme, utaivuna baadaye. Utaivuna baadaye. Wewe uone hata watu wanaozuia. Sijawahi kuona kama kuna mtu amepata. Mtoto wangu mimi alikuwa kwenye, sijui niite ni chama, sijui ni nini, huduma moja ya kutoa damu. Saidia watu, na kadi yake. Kila akitoa damu baada ya miezi mitatu inamzidi. Inakuwa ni nyingi sana mpaka akatolee tena. Alafu unashangaa kuna watu hawatoagi hata damu alafu inakauka. Mpaka anataka akaongezwe na wenzake akakope. Yeye hajawahi kutoa hata siku moja, anataka akakope. Alafu huyu alikuwa akitoa, alafu seli zinazalisha zaidi. Kumbe kanuni kutoa ni kuweka akiba, kutoa ni kupokea. Jamani, amina, tuko pamoja? Ya, mtikise mwenzako mwambie kutoa ni kupokea baba. Mtikise tikise. Yawezekana anasinzia, mwambie kutoa ni kupokea. Ya, tupa chakula chako. Weka akiba, weka alama. Mtu wa Mungu, nilitoa nyumba yangu mimi, sebule yote kwa ajili ya mchungaji anayeanza huduma, nikampa. Wanaimba pambio, wengine na maombi ya kukesha. Ni nyumba yangu sebule. Watu wakaanza, huyu mpumbavu sana huyu.
Nyumba na watu wanapiga piga kelele hapo, watoto hawezi kulala nini, mara anapiga piga ngoma. Nikaitoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu nilipotaka kuingia nikapiga magoti, nikamshirikisha mke wangu, nikamwambia ukifika mwezi wa 11 hawajapata eneo la kujenga kanisa, nawapa eneo hili la kanisa. Hilo nimezungumza na Mungu kabisa, kama Mungu usipowapa mpaka mwezi fulani, mimi nawapa. Kabla ule mwezi wakapata eneo. Mungu akasikia nia yangu na kiu yangu ya kweli. Wengi walinicheka. Wakati mwingine tunapofanya kazi ya Mungu katika ufalme tunaonekana kama wapumbavu, tunaonekana kama wajinga. Ile nyumba sinayo tena ya namna hiyo. Mungu akanipa nyumba nyingine, na nina nyumba, nina haki ya kuelezea tu, nina nyumba nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nina nyumba nzuri. Utang'ang'ania vitu vya kale mpaka lini? Namshangaa mtu anakuambia mimi na vitu vya kale nimeweka kumbukumbu nyumbani kwangu mpaka nepi. Mimi nimeshakuwa mtu mzima, kuna nepi ya kwangu ya nini? Mimi nakushangaa. Una nepi ya kwangu ya nini mimi? Unaipeleka wapi? Wewe ni mganga nini? Au mwanga? Ya nini? Una redio ambao ilishapitwa na teknolojia, peleka makumbusho. Umeng'ang'ania nayo ile redio unayo tu. Miaka ile mimi nikiwa bado mdogo, si 277 ya ubao Wasukuma tulikuwa tunaishonea mpaka nguo, unaendesha hivi huko inaimba, unaendesha basikeli, bado unayo leo. Wenzako na vitu vya kisasa, wewe umeng'ang'ania ile kutafuta station yenyewe mpaka ikooe. Wewe ni una shida, hujui kama hapa nimepata TBC, hapa ni Radio 1, ina hema utafikiri binadamu. Unatafuta station ina bonge la kamba, ukitafuta inaanza kufanya au unasikia kama unaibembeleza kusema radio ya nini? Siku hizi watu wanabonyeza tu tap, alafu anatulia. Unasikia tu TBC Radio 1. Safi. Clear. Kuna vitu unabidi uviachilie ili Mungu aingize vipya. Umeng'ang'ania haraka senti kale unakokanako kila siku, wewe ni wa 100,000 kila mwezi hupandi, kwa sababu umeng'ang'ania. Toa kwa Bwana viongezeke. Toa kwa Bwana. Toa kwa Bwana viongezeke. Shida ni nini? Nakuta mtu fungu la kumi hawezi kutoa, anasema amepungukiwa, anakula nyumbani na shibe, kila siku ana matatizo. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Kuna watu wanapata mshahara shilingi 600,000, lakini anasomesha watoto, wanaishi, watoto wanasoma na nyumbani wanakula 600,000. Na kuna mtu mwingine anapata milioni 2, watoto hawezi kusoma na njaa nyumbani lundo. Huo ni maajabu hayo. Mpe Mungu, weka ushirika na Mungu. Swala la ufalme si la kuchezea, lina kumbukumbu ya kukumbukwa na Mungu. Mungu atakutendea mambo mazuri, Mungu atakufanyia mambo makubwa ambayo hukuyatarajia. Mungu ni mwema. Ukitaka kujua kwamba kama kuna kitu unaficha, usitegemee utapata vingi. Fungua katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili 9 na mstari wa 6. Kuna mtu unazuia, itakuondolea marafiki. Jamani, haleluya. Mtu mtoaji na marafiki, toa vitu. Unajua watu watoaji ambao Mungu amewabariki, hata paka kwao wanapita pita sana. Paka anapita pale, wakati mwingine panya wanapita kwenye dustbin kule, kwa sababu anajua dustbin hapa kuna kitu, na kama una fence hata mbwa anapita pitia pale, analiangalia dustbin, ana uhakika humu msosi humu mifupa imeanguka mle, huna kitu mpaka hata mfupa wa samaki huna. Mungu atusaidie. Hata paka amesahau kukupitia. Ukipitwa sana na paka, ni yule paka wanga usiku. Tupa kitu, toa vitu Mungu akupe. Toa mpendwa, tengeneza maisha ya baadaye. Vijana, mabinti, tengeneza maisha. Na ndio maana mnapata mpaka wanawake wabaya kwa sababu ya ubahili. Wewe mtu bahili unataka mke mzuri, unampata wapi? Bahili lazima upewe mke wa ajabu, si bahili. Halafu unamuomba Mungu, na hata unapomwomba unamuomba kinafiki. Mtu gani anayeomba mchumba alafu anaomba na picha nayo? Baba, ukipenda Nipate mtu mke mzuri, picha anayo ya mke. Sasa si unaye huyu, unataka mke mzuri? Haiwezekani. Ndio maana Mungu anasema mke mwema anatoka kwa nani? Ya, unajua mke mwema, tafasiri ya wema. Tafasiri ya wema ni maana yake kwamba ni yule anayeweza kusababishia mtu mwingine awe na furaha. Na matokeo yake upate mke mwema kutoka kwa Bwana. Unapata mke kutoka duniani, baada ya kufanya ufurahi, anakufanya uwe na machungu. Haiwezi Mungu akakuacha kama unamtumikia Mungu vizuri kabisa. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Tusome kitabu cha Wakorintho. Nisome kwa haraka, ninayo maandiko mawili tu, nataka nimalize.
Biblia inasema 9:6, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Yeah, apandaye haba. Na Mungu anajua kuna watu hawawezi kutoa vilivyo vikamili. Haba atavuna haba. Asiyetoa kidogo naye atavuna nini? Hamna kitu. Atavuna upepo. Utavuna rekodi yako. Inaanzia kanisa la mahala pamoja mpaka mbinguni. Na mchungaji lazima akujue. Mimi hapo ulipo nawajua wote. Lazima mchungaji akujue. Atakujua tu. Nitakujua tu. Utumishi wako, uaminifu wako, saa nyingine nakusaidia. Lengo ufike mahala pazuri, sio mahala pabaya. Maana mchungaji ni baba wa familia, amekabidhiwa na Mungu. Ninakusaidia mwanangu, njia hii uweze kufika. Toa, toa, toa. Kanisa hili unaliona hili, huwezi kuamini. Kuna watu walitoa hizi kenchi hizi zote zimetengenezwa na mtu mmoja. Anaambia nipe bajeti. Tunaangalia asilimia kubwa watu wametoa nondo, nikikuhesabia kabisa waliingia gharama hafiki wengi, na wengine hawako hapa kabisa, lakini nimemwona Mungu kuanzia afya zao na maisha yao. Yako maombi, hata wanaponiambia mchungaji nasikia vibaya, namwambia nakuja, naanza kuomba kupitia alama alizoziweka. Unajua kuna wengine vigumu kuomba kupitia alama, wengine lazima tuombe kuanzia toba. Na maana mimi akifika tunaanza na toba. Najisikia vibaya. Unamwambia la. Unaangalia yani mwelekeo hana. Kinachobaki kumwambia piga magoti. Unaanza sema Bwana Yesu. Anaanza Bwana Yesu, sema mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Tunaanza na toba. Labda tutapata upenyo. Haeleweki. Lakini kuna watu wakifika, badala hata kuanza na maombi mazito, unaanza na kumshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa sababu mtumishi wako umemleta mikononi mwangu. Yako mambo makubwa naenda kuyafanya. Naanza kumwombea. Kumbuka alama zako, kumbuka utumishi wako. Mungu, huyu mtu amefanya 1 2 3 4. Na maombi ya alama yanaombwa hata na wachungaji wachache, kwa sababu watu wa namna ni wachache. Wengi tunaomba Mungu tuhurumie, Bwana uturehemu. Basi toa ndugu yangu. Saa nyingine tunasema tena kuwasaidia wajane na yatima, mtu hawezi kutoa. Atoa. Eti yani ni mjanja, hela yake ni hapa, ni mjanja sana, na bodaboda anapanda, ni mjanja mjini hapa. Mungu anakuona, wekeza kwenye ufalme. Na mtu anayewekeza kwenye ufalme, hata kama unaomba mume, utapata mume mzuri sana. Mungu hawezi kukuaibisha. Unataka mke, utapata mke mzuri. Mungu hawezi kukuaibisha. Maana Mungu anampa mtu anachokipata. Andiko la mwisho, Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4 na kuendelea. Anza na ile 1 mpaka 4. Matendo ya Mitume 10.
Itakuwa ni andiko letu la mwisho.
Biblia inasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Yeah.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda.
Amina. Sadaka zako na sala yako imefika mbinguni. Wengi wanafikiri sadaka ndio itoe inaishia hapo. Haiwezi kuishia hapo kwa sababu hii kazi ni ya Mungu. Ndio maana mwishoni tunaziombea, tunazinua, na kila unachokitoa Mungu anajua. Mungu ameweka rekodi yako mbinguni. Mungu anafahamu kwamba wewe ni mtoaji wa Mungu. Wewe unamjali Mungu, unajali huduma yake. Sala zako na sadaka yako zimefika mbinguni. Alafu Mungu anasema kuwa ukumbusho. Yaani tunaziona. Tukiziona tunakumbuka. Kumbe mbingu zinaweka kumbukumbu kila kazi unayoifanya. Wengine ni ngumu sana. Kuna mtu mmoja alipata kazi, hilo shirika ni zuri, na hisi ni mashirika haya ya kimataifa haya. Akanijia kwa uzuri tu, akaniambia, mchungaji, nimepata kazi, lakini nimeambiwa niwe na barua ya mchungaji na address ya mchungaji na email ya mchungaji, nimwandikie kumtambulisha. Sasa ninaomba mchungaji niandikie. Nikamwambia sasa nikuandikie, nitakuandikiaje? Zile sifa kwenye barua ambazo zilikuwa zijazwe hapa. Wewe kwanza kama sio mshirika wangu tu, ila ni mhudhuriaji, tunakuhesabu kwa namba 1 2 3 20, tunajua, lakini sio mtu. Akaniambia, mchungaji, nikienda kupata kazi nipigie hesabu yote ya ile miezi, mafungu ya 10 nitalipa. Nikamwambia Mungu aongu hivyo, sitaki mafungu ya 10 ya nyuma, wala sitaki chochote. Naomba sana kwa hili unirehemu, ila nakupenda. Anza upya. Alitoka ameinama na kazi alikosa. Kwa akili haraka anaweza kanilaumu. Kwanza nataka kunifundisha niandike uongo. Kujikomiti kwa ajili ya kumdhamini mtu sio swala dogo. Ni swala la kiroho. Ninakuamini, ninaandika kitu la swala la kiroho. Leo inaweza kama mchungaji kama muelewi anayekufundisha, kuna alama unazoweka. Kuna mahala atakuja atakwambia hapa na hapa ufanye. Kwa fomu hii siwezi kuijaza. Wewe unafikiri kwa nini hata ungejaza pembeni? Ukishajaza ndio maana nakwambia tupe simu, email yako. Wanataka kufuatilia. Ukidanganya watafuatia tu ile simu. Unamfahamu huyu? Email ndio hii hapa. Unamfahamu? Nasema simjui. Unamfahamu lakini sio katika hii. Maana mimi tuko pamoja. Alikuja tapeli juzi juzi hapa nataka kunitapeli. Kufika naingia ndani ya maneno mengi sana. Oh, pastor. Ya za siku nyingi pastor ananipa na mkono. Mimi natoka Mwanza. Maneno mengi. Nikamsikiliza roho akaniambia huyu ni mwongo namba 1. Ndani. Kamsikiliza akataja watu wote. Roho ananiambia. Alipomaliza nikamsikiliza naambia nimekuja kwenye msiba. Ni juzi tu nimefika, leo nimekuja hapa. Nizuri kumwona ndugu yangu hayupo, lakini naomba tu kidogo, nataka kwa Kibaha nipe shilingi 10,000. Nikamuuliza kwani safari yako ilikuwa inaanzia wapi? Nyumbani mwisho. Kwenye msiba sio sehemu gani? Kaambia aha. Kaambia ghafla namna hii hela. Nikamwambia naomba namba yako ya simu nipatie. Nitafanya mawasiliano na wewe baadaye. Kaniambia namba yangu mimi ni mpya. Namba yangu ni mpya. Kwa hiyo sijaiweka kichwani na simu imezima. Nikamuuliza kwenye huduma na miaka mingapi? Akaniambia na zaidi ya miaka 20. Tayari nimeshakataa. Kwa sababu kama ni mchungaji Hawezi kuwa na namba mpya tu na wakati na washirika wengi. Tayari hesabu imeshagoma. Akaniambia labda mchungaji nipe namba yako halafu mimi nitakupigia. Nikasema sawa, hiyo ni rahisi, nikasema. Nikampa namba yangu. Halafu mbele kote nikamwekea 9999. Nikajua kuna kitu namba hiyo. Huwezi kunitapeli kijanja namna hiyo. Kwa hiyo utakapopiga utajijua mwenyewe. Uone kama jamani nitakugombesha, unamtafuta mchungaji wa wapi usijulikane. Wapendwa, tuwe watu wenye msimamo. Tuonyeshe tunampenda Mungu, tukae na Mungu. Kwenye utoaji tutoe, kwenye utumishi wa aina yote tuwemo. Hebu tuifanye kazi ya Mungu kwa uchungu. Fanya kwa uchungu. Pende Mungu. Onyeshe unakubalika kwa Mungu. Saa nyingine pesa tunayoomba ni ndogo sana. Mtu anakuomba wakati mwingine 20,000 kwa mwezi, wakati mwingine 100,000 kwa mwezi. Mungu anakubariki vingapi? Fanya kazi ya Mungu. Nampenda sana binti wa Yesu. Kwa wiki amejiweka vizuri, viti vyote vya kuta amepanga, amesafisha, anafagia na kila kitu. Anakumbuka jinsi Mungu alivyomtendea. Mama alikuwa anaugua ugonjwa wa moyo. Mama alikuwa na pressure, moyo umepanuka, hawezi kubeba hata Biblia hii. Kwa neno la Bwana wakiwa na mume wake, nikamwambia Mungu ninayemtumikia atakuponya, atakupa afya tena, hutaenda kliniki tena. Leo ni miaka mingi binti wa Yesu amekuwa ni wa kupiga vigelegele tu, anafurahia ndani ya Yesu. Weka michango yote, binti wa Yesu atamaliza. Mama hana kazi, mwenye mshahara ndio mjanja kuliko. Mungu anakujua, wewe unajua. Tunakuwa tunajua watu wanne tu tabia zako hivi. Mungu anajua, shetani anajua, wewe mwenyewe unajua, mchungaji anajua, washahidi watu wanne. Badilisha msimamo, tumikie Mungu. Tuna ujenzi kama hivi, fanya kazi ya Mungu. Jamani, amina. Ni aibu sana, hela uliyopangwa ni ndogo. Ukienda tu kumwona daktari, Juzi nimpeleka mke wangu kumwona tu daktari, yani hajakuandikia, kumwona 30 mwe, yani unamuona hajakwambia chochote. Kwa hiyo kuna mawili, umuone urudi, 30 nimeenda kumuona daktari, bado hajakuandikia dawa. Je, Mungu ambaye anasema tumuone bure, tuna baraka sana, tunamwona Mungu bure. 30 kumwona daktari. Mimi nimekuambia na 10,000 labda 20. Unashindaje kumwona? Weka alama yako kwa Yesu. Wanaonisikia wapunge mikono namna hii. Mnongoneze mwenzako, usimwambie kwa sauti kubwa ataumia. Mwambie kuwa mwaminifu kwa Bwana. Mnongoneze, mwambie kuwa mwaminifu. Acha ujanja ujanja. Ujanja mwingi. Akiomba kwa mama kufanya kazi, mjanja. Kwa baba mjanja. Akijua kesho wana mpango wa labda wana mikakati ya maendeleo ya kanisa, yeye afiki. Anasubiri wiki zinazokuja. Yaani mtu wa town anaishi kimjini mjini. Naomba uishi kimbingu mbingu kidogo. Jamani, amina. Ishi kimbingu mbingu. Kiishi kimbingu mbingu kuna raha. Nakutakia baraka njema mchana. Na nakutakia nikuombee ili Mungu afanye kitu kipya ndani mwako. Huu ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kurudisha vitu vilivyopotea, ni mwaka wa kujazwa, ni mwaka wa kuwa na vingi. Tumemwona Mungu mwaka jana, mwaka huu ni zaidi ya pale. Mungu ametuonyesha tu mwaka jana. Ukiliamini hili utamwona Mungu mwaka huu. Nilikuwa namwambia mchungaji mmoja, natembea na fomu yangu ya kuchangisha. Kaniambia mchungaji, huwezi kupata pesa hizo. Nikamwambia mimi nitapata, nitazipata. Mtu wa imani achana naye bwana. Nikamwambia mimi nitazipata. Kwenye benki kuna hela. Kuna shida gani? Ndio sijaweka mimi, lakini si za Mungu. Zitakuja tu. Fanya masiara nini? Ukipigwa kipapai hapa mpaka unashindwa, unakaribia kufa na kuombea unapona mwenyewe, unaenda kuandika cheki. Mama siara ni Na Bwana unaandika mwenyewe tu cheki. Pastor, hapa sina hela. Ni cheki hii. Hela umeweka mwenyewe na unazitoa mwenyewe kwa sababu Bwana amekutendea mambo mema. Tuko pamoja? Naomba usimame pale ulipo. Mungu ni mwaminifu sana. Nilikuwa namwangalia kijana mmoja namfahamu, tukambatiza na jina anaitwa Lazaro, aliyegongwa na gari pale Ubungo, kagongwa na